Kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kinachoendelea kwa vijana ambao ni taifa la kesho, sipendezwi nalo. Mimi kama Mwijaku sipendezwi nalo. Najua watu wengi hawapendezwi nalo, lakini wanashindwa kuinua mdomo. Mameneja, wasanii, mababa, watoto wakubwa, kwenye msiba ndio sehemu pekee ya upendo. Msiba unaweza ukapelekea watu kupatana. Msiba ndio chanzo cha ndugu au maswahiba au majamaa kupatana. Sallam na Harmonize, mna jambo la kufanya kwenye kaburi la marehemu.
Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu Dibrave, karibu sana kupitia Jay Media. Kama bado huja subscribe, basi fanya hivyo kwa kusubscribe sasa hivi kupitia YouTube channel yetu kwa habari zaidi, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza ile alama ya kengele ama kikengele kile, utakuwa kwanza kabisa kupata info zote kali kutokea Jay Media. Sasa kikubwa ambacho watu wengi wamekuwa kikizungumza sana kwenye mitandao kwa siku ya jana mpaka hii leo ni kuhusiana na Sallam SK, meneja wa WCB Wasafi, kukataa mkono wa Harmonize. Yani alipewa mkono wa heri lakini akaukataa, na hii imekuwa ni story kubwa sana sana wakati wakiwa msibani huko Morogoro, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wanajiuliza hili tukio ni kama tukio ambalo alifanya Alikiba pia kwa Diamond, lakini wana connect dots kutokana na namna ambavyo imetokea hili pamoja na lile. Sasa kikubwa zaidi hapa inabidi ufahamu kwamba nani amepata credit kati ya Sallam pamoja na Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond. Kwa hiyo inakuwa ni story kubwa sana mtandaoni, watu wakiconnect dots kuhusiana na hizi story. Lakini kubwa zaidi inabidi ufahamu ni kwamba jana Morogoro, mwili wa marehemu ulipumzishwa katika makazi yake ya milele. Mungu amlaze mahala pema peponi, amen. Shamsa Kombo, mke alikuwa mke wa Babutale. Sasa kikubwa ni zaidi hilo tukio la Sallam SK kukataa mkono wa Harmonize limekuwa ni tukio ambalo limemake headline sana na watu wamelizungumzia sana, na watu wametoa comment wengi wakiponda kwa kitendo kile ambacho amekifanya msibani. Wengi wakisema kwamba tofauti zenu mlikuwa mnatakiwa mziweke pembeni kwenye msiba, muwe safi na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu ambacho amekifanya hiki ndo ana connect na Alikiba, kile ambacho alimfanyia Diamond kumpa kiganja cha mkono wakati Diamond alimpa mkono, lakini pia Harmonize kukataliwa mkono. Sasa hii imekuwa ni story pia kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Pengine watu wanaona kabisa kwamba kulikuwa kuna sababu ya Sallam SK kufanya vile, lakini pengine wengine wakisema kulikuwa kuna sababu pia kwa Alikiba kufanya vile. Yani imekuwa ni story sasa, watu kila mtu wanatupiana maneno na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine mimi naona ni jambo ambalo kikweli linasikitisha, lakini inabidi tu ukubaliane nalo kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Tunafahamu kabisa kuna tofauti kubwa sana kati ya Harmonize na Sallam. Hata Harmonize wakati anatoka WCB alionekana kuwa na tofauti na Sallam SK na sio managers wengine, na ndio maana hata pale kwenye kupeana mkono Babutale alipokea na watu wengine walipokea, lakini kwa Sallam SK imekuwa ni tofauti sana sana sana, na imekuwa ni kama kuna kitu kinaendelea baina yao. Sasa hapa mimi naona moja kwa moja mtu ambaye amepata shavu na kula credit ni Harmonize, kwa sababu yeye anaonekana moja kwa moja hana tofauti na mtu yoyote, hana tofauti na WCB na hana tofauti na Sallam SK. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana moja kwa moja WCB ndio ana tofauti na Harmonize, kwa sababu kwa kitendo kile pale moja kwa moja kimetafsiri kwamba Harmonize hana tofauti na mtu yoyote. Sasa hapo najiuliza nani amekula shavu na amekula credit? Ni Harmonize, kwa sababu ndiye ameonyesha hana tofauti kama vile ambavyo alikuwa anaonyesha mwanzo. Lakini pia maybe watu wanazungumza kusema kwamba huenda Harmonize ni mnafiki na vitu vingine ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na Harmonize kwamba anafanya vile ili mradi tu aweze kupata credit, lakini akirudi huku nje basi anaendeleza na zile stories zake na vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi mimi naona moja kwa moja Harmonize atakuwa amekula credit kwenye hili, na ukiacha ile story ya Alikiba na Diamond, lakini ile iliisha kutokana na namna ambavyo ilikuwa, lakini hili hapa Harmonize moja kwa moja atakuwa amekula credit kubwa sana. Kumbuka kusubscribe, niachie comment yako kwa hiki kitendo ambacho amekifanya Sallam SK na Harmonize kukatana mkono na vitu kama hivyo. Kwako unalionaje? Una maoni gani? Kwenye Instagram Jay Media, kumbuka kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele.